Shalom, Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa moja ya ishara katika ndoto tunasema kwamba pale ambapo ukaota ndoto ukaona mtu anakudai, yani mtu anakudai deni, unaona unadaiwa kwenye ndoto. Sasa kila ndoto inapokuja inakuwa imebeba maana yake, na moja ya ndoto mbaya sana inaonyesha wazi kwamba kuna hatari katika eneo la uchumi wako, katika eneo la kipato chako, ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona mtu anakudai, anakudai fedha, anakudai, anakwambia nilipe fedha zangu, na wewe unajikuta kwa namna ya ajabu unamwambia sina hizo fedha, au kwa namna ya ajabu unamwambia subiri nitakulipa, unajaribu kujitetea, lakini ni kwa njia ya ndoto. Main point ni kwamba kuona unadaiwa, kuona mtu anakudai fedha. Sasa na unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto ninadaiwa? Kwa ishara ya namna hiyo unapokuwa unaletewa, manake unajuzwa wazi kwamba kuna shambulizi kubwa sana juu ya uchumi wako, na hilo shambulizi litaenda kupiga uchumi wako, litaenda kupiga maisha yako, na ni muhimu sana pale ambapo ukaona ndoto ya namna hiyo, hauhitaji uipuuze hata kidogo, hauhitaji uidharau hata kidogo, kwa sababu utakapodharau ndoto ya namna hiyo, manake moja kwa moja mdororo wa kiuchumi utakaa na wewe, kuporomoka kiuchumi kutakaa na wewe, maisha kwenda mlama kutaambatana na wewe. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa unaona ndoto ya namna hiyo, ulimwengu wa roho kuona kwamba unadaiwa, ni muhimu sana ukaelewa kwamba hilo deni linaweza likawa linaashiria kwa asilimia kubwa sana kwamba ni shambulizi la kupigwa kiuchumi. Kwa hiyo ni muhimu sana pale ambapo unakuwa unaona ishara ya namna hiyo, usiipuuze, usidharau, wala usione ni jambo la kawaida. Haraka sana ingia kwenye maombi kutangaza ukombozi wa uchumi wako. Haraka sana ingia kwenye maombi kutangaza urejesho na uamsho juu ya uchumi wako, ili Mungu aweze kuwatamia baraka zako, kwa sababu ukidharau ndoto ya namna hiyo, kitakachotokea hapo ni kwamba uchumi wako utaharibika, maisha yako yataharibika, lakini pia mambo yako mengi sana yataenda mlama. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye unadharau ndoto, ni mtu ambaye unapuuza ndoto. Nami nimekuombea kama kuhani wa Yesu Kristo, basi Mungu atamie uchumi wako na kila mpango mbaya ambao adui amekuandalia juu ya biashara zako, juu ya kazi zako, adui apigwe na kuharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Niliyekuwa nazungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia. Usiache kufollow account hii, kulike na kucomment. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana. Shalom, Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa moja ya ishara katika ndoto tunasema kwamba pale ambapo ukaota ndoto ukaona mtu anakudai, yani mtu anakudai deni, unaona unadaiwa kwenye ndoto. Sasa kila ndoto inapokuja inakuwa imebeba maana yake, na moja ya ndoto mbaya sana inaonyesha wazi kwamba kuna hatari katika eneo la uchumi wako, katika eneo la kipato chako, ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona mtu anakudai, anakudai fedha, anakudai, anakwambia nilipe fedha zangu, na wewe unajikuta kwa namna ya ajabu unamwambia sina hizo fedha, au kwa namna ya ajabu unamwambia subiri nitakulipa, unajaribu kujitetea, lakini ni kwa njia ya ndoto. Main point ni kwamba kuona unadaiwa, kuona mtu anakudai fedha. Sasa na unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto ninadaiwa? Kwa ishara ya namna hiyo unapokuwa unaletewa, manake unajuzwa wazi kwamba kuna shambulizi kubwa sana juu ya uchumi wako, na hilo shambulizi litaenda kupiga uchumi wako, litaenda kupiga maisha yako, na ni muhimu sana pale ambapo ukaona ndoto ya namna hiyo, hauhitaji uipuuze hata kidogo, hauhitaji uidharau hata kidogo, kwa sababu utakapodharau ndoto ya namna hiyo, manake moja kwa moja mdororo wa kiuchumi utakaa na wewe, kuporomoka kiuchumi kutakaa na wewe, maisha kwenda mlama kutaambatana na wewe. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa unaona ndoto ya namna hiyo, ulimwengu wa roho kuona kwamba unadaiwa, ni muhimu sana ukaelewa kwamba hilo deni linaweza likawa linaashiria kwa asilimia kubwa sana kwamba ni shambulizi la kupigwa kiuchumi. Kwa hiyo ni muhimu sana pale ambapo unakuwa unaona ishara ya namna hiyo, usiipuuze, usidharau, wala usione ni jambo la kawaida. Haraka sana ingia kwenye maombi kutangaza ukombozi wa uchumi wako. Haraka sana ingia kwenye maombi kutangaza urejesho na uamsho juu ya uchumi wako, ili Mungu aweze kuwatamia baraka zako, kwa sababu ukidharau ndoto ya namna hiyo, kitakachotokea hapo ni kwamba uchumi wako utaharibika, maisha yako yataharibika, lakini pia mambo yako mengi sana yataenda mlama. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye unadharau ndoto, ni mtu ambaye unapuuza ndoto. Nami nimekuombea kama kuhani wa Yesu Kristo, basi Mungu atamie uchumi wako na kila mpango mbaya ambao adui amekuandalia juu ya biashara zako, juu ya kazi zako.
Yako adui apigwe na kuharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Niliyekuwa nazungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia. Usiache kufollow account hii, kulike na kucomment. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.